إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أولا أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye watakayekuwa na sehemu ya kufaulu. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala akituhimiza kuhusiana na taqwa anasema, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, andaeni maandalizi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maandalizi yaliyo bora baina ya mtu na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndo mbora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko watu wengine, hata kama kwa watu ataonekanika kuwa ni dhalili, ataonekanika kuwa ni maskini, ataonekanika kuwa ni fukara, lakini muda wa kuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ndo mbora zaidi kwa Allah, kama vile Allah alivyosema, inna akramakum inda Allah atqakum, hakika ya mbola wenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anayemcha Allah zaidi, huyu ndo mbola kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawa Allah ndio watakaowaokoa, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, yunajjillahu alladhina ittaqaw bimafazatihim, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa wale ambao walikuwa wakimcha hapa duniani. Kadhalika waanzaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, na tutawaokoa wale ambao walioamini na walikuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuhusiana na hili jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na taqwa. Allah amesema kumwambia Mtume sallam, ya ayuha nabii ittaqillah, ewe nabii mche Allah. Kwa hii inajulisha uzito wa taqwa kiasi ya kwamba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Mtume sallam kuhusiana na hili jambo la kumcha yeye. Kadhalika yule ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ndo Allah anayempenda, kama alivyosema Mtume sallam katika hadith, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda yule mja ambaye mwenye kumcha yeye. Kadhalika makanu taqwa kama alivyoeleza Mtume sallam fil qalb, Mtume sallam akibainisha sehemu ambayo takwa ipo, anasema mahali pa takwa ya mtu ni ipo moyoni. Mtume sallam kama ilivyokuja katika hadith, alikuwa anazungumza maneno asema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Amesema takriban mara tatu, hali ya kuwa akizungumza maneno haya akiwa anaashiria katika kifua chake, anaashiria kwamba takwa ya mtu ipo katika moyo wake. Kwa tunaona kwamba amna anayefahamu takwa ya mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtu mwenyewe binafsi, kwamba anafahamu mimi kiasi gani ninamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alisema kwamba bali mtu anajijua mwenyewe. Kwa bila shaka kila mtu anaifahamu nafsi yake kiasi gani anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi gani anatekeleza aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi gani anaepuka aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana taqwa kama yufassiruhu ulama.
Fi lugha alwiqaya, maana ya taqwa min nahiyati lugha, maana yake ni kinga. Maana ya taqwa upande wa kilugha ni kinga, na maana ya attaqwa fi istilah ittikhadhu ma yaqi sakhta Allah wa adhabihi bimtithali awamirihi wa ijtinabi an-nawahi. Na maana ya taqwa ni kiistilah ni kujifanyia yale ambayo atakayokukinga wewe kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuepukana na makasiriko yake kwa kutekeleza aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallam ikiwa anahimiza kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittaqillaha haythu ma kunta, kwamba mche Allah popote ulipo. Ittaqillah haythu ma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mche Allah popote ulipo. Hii ni dharfu al-makan, bana popote utakapokuwa, sawa uwe sehemu ya siri, sawa uwe sehemu ya wazi, sawa uwe sehemu ya chochoroni, almuhimu inabidi umche Allah subhanahu wa ta'ala, maana ufanye ibada zako kana kwamba Allah anakuona. Ikiwa wewe umuoni, ufanye ibada kana kwamba wewe unamuona Allah. Ikiwa wewe umuoni, yeye anakuona, kama alivyosema Mtume sallam, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwamba ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wewe unamuona, kama endapo wewe umuoni basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo unapokuwa na fikra ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tafakari hili mara mbili mbili. Mimi hapa, wewe fikra yako inakuwa kwamba hakuna anayekuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Anakuona katika hicho ambacho unachokifanya. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha jema ovu lifatishie jema ili jema lifute ovu. Bimaana kufanya ovu lifatishie jema ili jema lije kuifuta ili ovu. Na hapa kama vile wanavyoeleza ulama, makusudio ya Mtume sallam kusema hivi ni tauba, bimaana unapokuwa umekosea tubu kwa hilo lililomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotueleza katika Qur'an akiwa anatubainishia lengo la yeye kutuumba, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu lengo tu isipokuwa niabudu mimi. Hili ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi. Na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinaisha pale endapo mtu atakapokuwa amefikwa na al-maut, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Allah mpaka ujiwe na al-maut. Kwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala min al-hayat ila al-mamat, tangu mtu yupo hai mpaka kufa. Kwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinakatika kwa mtu pale endapo atakapokuwa amefikwa na al-maut. Si kama vile walipojiwekea watu kwamba ibada zao wanaziweka kwa msimu, kwamba ukifika Ramadhani ndio mtu atakuwa anaswali, atakuwa anatoa sadaka, atakuwa anasoma Qur'an, lakini Ramadhani ikishaisha na ibada hizi kwake yeye hakuna, maana kama swala tena hapo hakuna, wa ghairu dhalika hakuna. Kwa kwamba mtu huyu amejiwekea ibada kwamba yeye ina msimu maalum Ramadhani tu, kwamba Ramadhani ikishaisha na ibada kwake yeye hakuna. Kwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala haziishii kwa msimu maalum, bali ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinaisha pale endapo mtu atapodirikiwa na al-maut. Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika ya wale ambao wanaofanya kibri kutokana na ibada zangu, watu hawa wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Bimaana watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, lengo la kuwaumba ni kumwabudu, alafu awamwabudu. Kwanza hiki ni kibri. Kadhalika mtu huyu au watu wa sampuli hii wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Chanzo cha wewe kuumbwa, lengo la kuumbwa kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, alafu utekeleze ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hiki ni kibri. Kwa kibri hichi Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa kukuingiza katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni dhalili. Kadhalik kwamba wale ambao walioumbwa lengo la kuumbwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wamwabudu, tunasema watu hawa washajiaminisha na adhabu ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia kwamba yule ambaye mwenye kumwabudu yeye atamlipa janna, na yule ambaye asiyemwabudu utaenda kumwadhibu. Kwa kwamba yule mtu ambaye asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu anakuwa ashajiaminisha na adhabu ya Allah, kwa sababu Allah mwenyewe kashaika makemeo kwa yule ambaye asiyemwabudu atakuja kumwadhibu. Sasa wewe kwa nini umwabudu Allah? Bila shaka ushajiaminisha kwamba liwalo na liwe. Kwa watu hawa inabidi wachukue tahadhari.
Wataenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atawaingiza katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Falyalam, wafahamu kuwa kwamba hakika yule ambaye alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ulishaisha, na yule ambaye alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na wala afi. Kadhalika kama tulivyoelezea kule katika khutbatul Eid kwa wale ambao waliohudhuria kwamba wale ambao wanaofanya ibada zao Ramadhan mpaka Ramadhan, alulama wanawaeleza hawa kuwa ni kama vile wanafiki. Kwa nini? Kwamba ibada zao wao wanakuwa wanadhihirisha katika msimu maalum, kuionyesha jamii ya kwamba wao ikifika Ramadhani wanaswali, wao ikifika Ramadhani wanatoa sadaka, wao ikifika Ramadhani wanasoma Qur'an, kwamba zile kheri zao na ibada zao zinakuwa katika msimu maalum, lakini haya masiku mengine hakuna tena ibada. Maulama wanasema watu hawa ni mfano kama vile wanafiki. Kwa inabidi wajihadhari wale ambao walikuwa wakifanya ibada zao kwa ajili ya Ramadhani, alafu Ramadhani ishaisha na yeye ibada kwake yeye zishaisha. Na afahamu kwa kwamba ibada zinaisha kwa almaut, haziishi kwa msimu maalumu. Kadhalik kwamba ibada ya mtu mpaka isihi na shurut, ina masharti. Sharti la kwanza kama vile wanavyoeleza alulama ni al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo, ibada yoyote muda kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwamba hii ni ibada, niabuduni kwa ibada hii, basi sharti mpaka ibada yako isihi, sharti la kwanza iwe hiyo ibada ina ikhlas, kwamba unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama ibada hutoifanya kwa ikhlas, baada ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali. Imma utakuwa umefanya labda watu wakuone, labda watu wakusikie kama wewe unafanya, sasa hii itakuwa ni riaa. Kwa ibada yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha ibada hii, basi ifanye kwa ikhlas, kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti la pili la kusihi ibada ya mtu ni almutabaa, kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zote katika hii dini. Ibada ikikhalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kimfumo wa uendeshaji, hiyo tunaita kuwa ni bid'a. Tunaita kuwa hiyo ni bid'a, na ibada ya sampuli hiyo apate awalipo watu zake, bali atalipwa madhambi. Awalipo kwa sababu gani? Wamemkhalifu Mtume sallam. Kwa hata nia zao zikuwa nzuri, lakini hilo jambo wanalofanya Mtume sallam hajalifundisha, Mtume sallam hajalifanya, hiyo tunaita kuwa ni bid'a. Na haya matendo yao wanayoyafanya katika hali ya bid'a yatarejeshwa kama vile alivyosema Mtume sallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye mwenye kufanya matendo hali ya kuwa hamna amri Allah na mtume juu yake, matendo hayo ni yenye kurejeshwa. Na wenye mtindo huu wa kuweka matendo ambayo hayana dalili katika Qur'ani wala Sunna, alafu wananasibisha katika dini, ni masufi. Alafu hawa wanadai kwamba wao ndio wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alulama wanaweza an-niyatul hasana la tubarriru al-haram. Nia nzuri haihalalishi haram. Kwa kwamba isiwe nia yako nzuri kwamba ibada hii unaifanya kwa ajili ya Allah, huko kwa kwako nia nzuri ndio ikaifanya hiyo ibada kuwa ni halali, la. Kama vile bid'a ambayo walioizusha hizi azkari ya kila baada ya swala, hususan katika huu mwezi wa Ramadhani. Nyinyi bila shaka ni shuhada mnapokuwa katika misikiti ya kisufi, angalieni zile nyimbo, mimi naziita nyimbo, angalieni zile nyimbo wanazoziimba kila baada ya swala. Nani alozifundisha kwamba ufikapo mwezi wa Ramadhani kila baada ya swala ziimbwe azkari za pamoja, sio Allahumma inna kafu wanajua wenyewe wanavyoimba. Yale yanatokea wapi? Ukiwahoji hakuna, sema kwani kuna ubaya gani? Na sisi tunaambia kwani kuna uzuri gani katika hilo? Muda wa kuwa tu halina uthibitisho. Kwa jambo lolote muda wa kuwa halina uthibitisho, alafu kalitoa ukaliweka katika dini, hiyo tunaita kuwa ni bid'a. Hata nia yako ikiwa nzuri haulipwi. Bid'a nyingine mtakaokuja kuishuhudia kwa wale masufi ambao watakaoswali Idi kesho, angalieni namna ya takbira yao na mafundisho ya Mtume sallam katika takbira ya Idi, alafu angalieni na takbira atakazozitoa masufi wa kesho ambao watakaoswali Idi. Mauza uza matupu. Ukiangalia takbira kwa mujibu ilivyokuja Mtume sallam na takbira wanaoitoa wao ni tofauti. Na kumbe tunaona kwamba ibada inabidi iwafikiane na Mtume sallam kimafundisho mpaka ndio isihi. Sijui wenyewe wanaziimbaje zile takbira, sijui wanaziokotea wapi. Yani wao, yani jambo la kuzusha jambo kwa wao wanaona kawaida tu.
Yani wao wana khiari wakhalif amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakhalif amri ya Mtume sallam, lengo watie akili zao katika hii dini. Na lau ingekuwa dini inaenda kwa akili, Allah ingekuwa hakuna haja ya kutuletea mtume, sababu sisi tunaenda kwa mapendekezo. Jamani, mimi naona mwezi huu wa Ramadhani tuwekeni jambo hili, kwani kuna ubaya gani? Ingekuwa hakuna haja ya Allah kutuletea mtume. Kwa inabidi ibada iwafikiane na Mtume sallam kimafundisho, ima mafundisho kivitendo au mafundisho kimaneno, kama vile tunavyoona kwenye swala, tunasimama kisimama, tunasoma suratul Fatiha, mtume anatufundisha. Kwenye rukuu tunasoma subhana rabbiya al-a'la, subhana rabbiya al-azim kwenye sijida. Almuhim, haya yote ni mafundisho ya Mtume sallam ikiwa yanaambatana na nini? Na swala. Kwa tunataka hawa masufi watuletee uthibitisho kwamba kila ufikapo mwezi wa Ramadhani, kila baada ya swala kuna adhkari inabidi ziimbwe, Allahumma inna kafu za pamoja. Na kila ifikapo Eidul Fitr kuna takbira zao, nimezisahau wanaziimbaje. Lakini nyie sikilizeni takbira zile za masufi ambazo za kesho, wale masufi ambao watakaoswali kesho, sikilizeni takbira zao zile za Eid watakazozitoa, alafu angalieni kwa mujibu wa hadithi zilizokuja katika kwa Mtume sallam, alafu mtaona wapi na wapi. Kwa waone kwa wao ngumu kuzidisha vitu katika dini, alafu wakitumia akili, kwani kuna ubaya gani? Al-Imam Ahmad rahimahullah anasema man ibtadaa fi dini bid'atan faraaha hasan faqad za'ama anna Abul Qasim khana ar-risala. Yule mtu ambaye atakayezusha bid'a katika dini alafu kwani hii kuna ubaya gani? Kwani sisi tunamsifu mtume? Kwani sisi tunasema kadha na kadha? Mwenye kuzusha bid'a yoyote, uzushi wote akaunasibisha katika dini, alikuwa anauona huna shida yoyote, mtu huyu atakuwa amedai ya kwamba Mtume sallam amefanya khiana katika da'wa, amefanya khiana katika risala yake, kwamba baadhi ya mambo ameyafikisha na baadhi ya mambo hajayafikisha. Kwa sababu alulama wanaeleza ibada mpaka iwafikiane na Mtume sallam yapatikane mambo sita. Nitayataja haraka haraka kwa ufupi kutokana na muda. Ibada mpaka iwafikiane na Mtume sallam ipatikane mambo sita. Jambo la kwanza ni asababu. Tukisema sababu, maana ni dalili, uthibitisho unaokupelekea wewe kufanya jambo hilo, kwamba kwa nini wewe unafanya jambo hilo, kwa nini wewe kila ifikapo Ramadhani unasoma adhkari za pamoja, Allahumma inna kafu, mmepata wapi? Bi maana tunataka nini? Uthibitisho, sababu inayokupelekeeni nyinyi kufanya hivyo. Tukishapata sababu sasa, dalili kwamba inapelekea kufanya jambo hilo. Nukta ya pili ni nini? Alkaifia, namna ya kuifanya hiyo ibada. Sasa kwamba tumepata dalili inayotuthibitisha tufanye jambo hilo, sasa hiyo ibada tunaifanyaje fanyaje? Ndio hapa sasa anapokoloboa koloboa masufi hapa. Kwa hiyo fikani kaifia, kama vile unavyoona sisi tunaswali. Kwa nini tunaswali? Tunayo sababu inayotupelekea tuswali. Allah ametuamrisha tuswali, Mtume ametuamrisha tuswali. Kwa tunayo sababu inayotupelekea tufanye jambo hili. Tunarudi katika kaifia. Tunarudi katika kaifia kwamba kaifia Mtume sallam ametufundisha namna ya kuswali. Mathalan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kuswali kunaanza kusimama, unafunga mikono kifuani mpaka mwisho. Hii ndio sunna Mtume sallam, sio kama wanapofanya maibadhi. Maibadhi yani mtu anasimama kwenye swala kama vile bodyguard wa rais anaachia hivi. Yaani hata ana hata adabu katika kusimama mbele ya Mola wake. Niangalieni ibada za maibadhi wanafanya kama mabodyguard anamlinda rais nyuma. Yaani kiasi kwamba unaingia msikitini hujui huyu anaswali au kasimama tu anasubiri nini? Yaani kama bodyguard. Huku utovu wa adabu, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala adabu. Inabidi waangalie hikma ya alulama wakiwa wanaelezea kwa nini inabidi mtu afunge mikono katika swala. Alafu wewe unasimama kama bodyguard unamlinda rais. Haya ndio mauzauza ya maibadhi. Umu hapo wengine tunaswali nao maibadhi. Waangalieni. Hii ni alama tosha tu kumfahamu ni ibada. Anasimama kama vile nani? Kama vile bodyguard wa rais, afunge mikono, alafu anafanya ibada. Kwa kisa kwamba huyu hata unaweza ukapita mbele yake pasi na kufahamu kama anaswali. Nini kilichopelekea amesimama kama bodyguard? Wewe unafanya ibada au una hata adabu? Kwa hiyo inabidi ibada ya Mtume sallam iwafikiane kaifia, kimafundisho mwanzo mwisho. Sio kwenye swala unasema kama bodyguard bwana. Nani alokufundisha hivyo? Kaifia gani ilokuja kutoka kwa Mtume sallam usimame kama bodyguard? Kama unamlinda rais hapo unamlinda nani? Kwa inabidi wafikiane nini kikaifia. Mfano kwamba ibada tunaona kwamba ya swala mathalan, tunatolea mfano ibada ya swala. Tunaanza kwenye kisimamo hapa. Mtu amekuja ameanza labda kwenye sijida, alafu nia yake vile vile kwamba akawa anakusudia kwamba ibada hii naifanya kwa ajili ya Allah, lakini ameanzia kwenye sijida, alafu akawa anarudi juu. Hivi ibada yake itasihi? Haitasihi. Nini kinachofanya ibada yake isasihi? Kaifia amefanyaje? Amekosea. Kadhalika fil wudhu, katika udhu tunaona udhu unaanza kwenye viganja, mtu akaanza miguuni akarudi akaosha viungo vyote, hivi udhu wake utasihi au utasihi? Kwa nini? Amehalifiana na Mtume sallam katika kaifia. Kwa na hivi hivi hao masufi Hizi takbira zao za jamaa za pamoja kwamba kila baada ya sala faradh katika huu mwezi wa Ramadhani wanazipata wapi? Tunataka cha kwanza dalili, alafu namna ya kuifanya. Yani yale maneno yale yametoka wapi wanayoyatamka? Sisi tunaswali sisi. Kwa nini kwenye rukuu tunasema subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal azim katika sijda? Tuna kwamba Mtume ametuambia tuseme hivyo, tunao uthibitisho. Kwa kumbe tunao uthibitisho unatupelekea tuzungumze maneno, lakini pamoja na hapo ametuelekeza maneno ya kuzungumza. Kwa tunataka na hawa masufi wanaoimba adhkari za pamoja kila baada ya Ramadhani, Allahumma inna kafu, watuletee kwanza dalili, alafu watuletee hayo maneno. Si baada nyingine tumefundishwa maneno. Mtu akiudiriki usiku wa Lailatul Qadr inabidi aseme nini? Tumefundishwa maneno ya kuzungumza. Kwa inabidi na haya maneno watupe, wameyapata wapi? Ile takbira ya masufi ambayo mtaisikia kesho katika Idi wameipata wapi? Kila nikifikiria hapa naona inanitoka. Nataka niinukuu ili mshuhudie wenyewe kesho. Kwa inabidi ibada ya Mtume sallam iwafikiane nini kikaifia. Nukta ya tatu haraka haraka, inabidi ibada iwafikiane na Mtume sallam alqadru, kiasi, kwamba kiasi kilichowekwa na sheria kiwafikiane na Mtume sallam. Mathalan tunarudi kutekeleza katika mfano wa swala mathalan. Swala tunafahamu salatul fajr ina rakaa ngapi? Ina rakaa mbili. Mtu labda akasimama akaswali rakaa nne. Sasa kwani mimi sina swali tu kwa ajili ya Allah, kwani kuna ubaya gani? Hivi ibada yake itasihi? Nini kitafanya ibada yake sisihi? Nia yake ni nzuri, lakini kuwa kwake ni nzuri haifanyi ile ibada yake kuwa ni halali. Nini kitakufanya ibada yake sio ni halali? Kwa sababu gani? Amekhalifiana Mtume sallam katika kiwango kilichowekwa na sheria. Hii ni mifano ya kuwatolea hawa ahlul bid'a wanaozusha mambo katika dini alafu wanatumia akili. Ni mfano wa kuwatolea. Hivi wewe unazidisha jambo katika dini alafu unasema kuna ubaya gani? Hivi mwambie salatul maghribi na rakaa tatu, tukizidisha nne alafu kaza kuna ubaya gani? Swala yetu itasihi, uone nitakujibu nini? Nukta namba 4, inabidi ibada iwafikiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil jinsi, katika jinsia. Lakini si kila ibada, lakini baadhi ya ibada inabidi ziwafikiane katika jinsia. Mathalan kwamba ibada labda ya zaka, katika zakatu bahimatul an'am, wanyama wanaotolewa zake ni wanne, nani, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Alafu mtu akaja kutolea zaka labda akawa anafuga kuku wengi na kiwango cha zaka kimefikia hivi, akitoa zaka yake itasihi? Haitosihi. Kwa nini? Amekhalifiana na sheria katika nini? Katika jinsia. Mathalan tunafahamu zakatul fitr tunatoa nini? Chakula. Mtu akatoa pesa itasihi? Hata itakubalika tu sadaka kama vile sadaka nyingine, lakini si zakatul fitr. Nini? Amekhalifiana na Mtume sallam katika ile jinsia, kwa sababu jinsia ni chakula, si pesa. Si mnafahamu au si? Yani ingekuwa mnaweza kujibu mngejibu mnafahamu, lakini ndio tupo darasani hamruhusiwi kuongea akiwa khatibu katika memba, lakini mngeonaweza mngetupa darasani ndio mnafahamu. Kadhalika inabidi ibada iwafikiane na Mtume sallam fil makan, sehemu, lakini si kila ibada, baadhi ya ibada. Kwa mfano i'tikaf inakuwa msikitini, sio unajifungia chumbani kwako nyumbani anasema mimi nakaa i'tikafu, nikikaa huko msikitini nitashughulishwa. Hiyo itikafu yako haito si hata kama nia yako itakuwa ni nzuri. Kadhalika mathalan tunafahamu ibada ya haji na umra inakuwa Maka. Mtu ametoka hapa ameenda labda Marekani, alafu ameenda kule amekamilisha vigezo vyote vinavyohitajika katika haji, hivi haji yake itasihi? La, haitasihi. Nini kitakachofanya ibada yake sisi? Amekosea sehemu ya kuifanya ile ibada. Nukta ya mwisho, ibada inabidi wafikiane na Mtume sallam az-zaman, zama. Kuna baadhi ya ibada zinaenda kwa zama, mathalan ibada ya swala. Ibada ya swala mathalan tunafahamu kwamba salatul maghrib mpaka kuzama kwa jua. Mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua ndio inaingia salatul maghrib. Sasa mtu labda jua alijazama arasili, ni kutokana na uchovu nilionao tu, ngoja ni swali kabisa na nini? Ni swali kabisa na al-maghrib, kwamba ashaswali arasili, anasema ngoja kabisa ni swali na al-maghrib. Hivi ibada yake itasihi? Haitosi. Nini kitakachofanya ibada yake si? Hata kinani yake ni nini kitakachofanya ibada yake sisi? Ni muda waliofanya ibada amekosea. Nasaha, namalizia nukta ya mwisho. Nasaha, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu zenu kutokana na moto. Bila shaka leo ni siku ya Eid. Na mnafahamu mauzauza yanayofanyika ndani ya siku hii, hususan tulikuwa tunazungumzia mabinti. Bila shaka tushaelezea kuhusiana na vazi la sheria la binti la Kiislamu kwa wale ambao walihudhuria katika khutbatul Eid kule uwanjani, tushaelezea, haina haja tena hapa kufanya marejeo. Kadhalika hivi sasa kama mnavyofahamu kuna ufisadi umeenea wa ushoga. Sasa hivi huu unakuwa kwa watoto wa kiume. Kadhalika uangalizi unahitajika. Uangalizi unafanyaje? Unahitajika. Sisi ni wachungaji. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa amana ya familia ya watoto wake, inabidi tuwe wachungaji. Na Allah ataenda kutuuliza kuhusiana na haya tunayo yachunga.
Tujitahidi kwamba tuhitimishe umwezi kwa mambo yaliyo mazuri. Natoa nasaha kwa yule ambaye ibada zake Ramadhani mpaka Ramadhani afa, yani iwe ajalie ile Ramadhani kuwa ndio muendelezo basi, isiyo kwamba leo ndio marufuku tena mwisho wake wa ibada, la, ajalie kuwa ndio muendelezo. Kwa kweli nina mambo mengi ya kutaka kuzungumza, lakini muda haunitoshi. Muda haunitoshi, sitaki nirefushe sana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اقم الصلاه.